Gani ambao hujui kuhusu maisha yangu? Kwa nini nimepoteza miaka yote bure?
Hapana mwanangu, mimi siko pamoja na baba yako. Isitoshe, mila na desturi yetu, ukifikia umri kama huo lazima uolewe mwanangu.
Mama, mimi niolewe? Hapana.
Kama ilivyokutokea, kijana wetu tumempoteza. Alikuwa anampenda sana yule binti, lakini binti alimkimbia. Kwa hiyo na yeye ameamua kuchukua maamuzi magumu. Kwa hiyo sasa, kama mnavyojua, tayari ameshafariki. Kwa hiyo tupo ndani tunaendelea na utaratibu mwingine. Baada ya hapo, taratibu zinazofuata ni kwenda kumstiri ndugu yetu.
Wewe hivyo unapenda kufanya uongo. Sasa au unachomwambia huyo huku umemkaribia huyo muongo mkubwa katika kijiji hiki, unachomwambia nini? Unachomwambia nini? Mbona nyinyi hamjipendi nyinyi? Tena wewe ulipokuwa muongo zaidi umejishika na tamaa. Hiyo tamaa yako umejishika, unajishika tamaa la kazi gani wewe? Muongo mkubwa, mchawi wewe. Yaani wewe kabisa wa kufanya watu na akili zao hapo waache shughuli zao, waache kufanya mambo ambayo yangewaendelea maendeleo kwenye maisha yao, waweke hapo walielile. Kisa nini? Kwa sababu ya tamaa zako za kijingajinga umuue mwanao ili ujaze lile zizi lako. Sasa nakwambia hivi, huo ujinga wako ambao ulikuwa unautaka ili unikomeshe mimi, uwezi. Mimi ndo Vinego. Na nakwambia ukome kusumbua watu. Mimi sisi maisha yangu kwa sababu yako wewe. Wewe nani? Wewe nani mpaka ukaa unijaribu mimi unitishe eti Vinego wanaingilika mimi siingiliki. Hayo majibu umeshapata sasa. Unakaa hapo na mwanao tayari utamweka ndani kama sanamu. Nitakwambia hivi upate mzigo hata mmoja. Wakaa tu hapa, oh, nataka utajiri, nataka Vinego, na utukomeshe sisi. Sisi tuna mila zetu, sisi tuna tamaduni zetu, tunajua tunaishi vipi, tunajilinda vipi. Wewe uje unikomeshe na mkono. Umeshakomesha wangapi? Leo amekuwa naye anafikiria wewe anaweza kama utajiri kwa mambo yake ya ajabu. Sasa ndo nakwambia hivi, mimi huwezi kunifanya lolote. Jidanganye, wadanganye hao wapuuzi wengine wote hao. Na uko hapa. Uko hapa fanya nini? Toka hapa. Nakwambia yuko na kupiga makofi mbele ya wajinga wajinga. Wao acha watu wangu wamekaa nani kwa wanataka msio uongo na kuweka unasubiri nini? Nakwambia wewe, mama Kilao, nani nyumbani? Nani nyumbani nakwambia? Mama Kilao. Hivyo wewe makini unaonyesha mkongo hapa. Sasa nifanye fanya hivyo nifike nyumbani huko utanijua. Na ndio nakwambia kama umemweza mwanao familia yangu mimi huwezi. Huyu mke wangu hutomfanya chochote, hutonifanya chochote mimi mwenyewe wala mwanangu. Mbavu wewe. Na ninyi sitaki mnijue tena. Ninyi wote washanje makakaa mnafanya uoga wafanya huyu. Mna nini? Wewe sitaki sasa tena mimi siwezi kuingiliwa, wote mmefanya lolote wewe. Wewe umefanya nini watu?
Ndio.
Shughuli ya safari hii imekuwa ngumu sana.
Ni mbaya mno.
Tumejitahidi kila njia tumeshindwa. Ila tunategemea safari hii utatutengenezea kitu kizuri zaidi mzee.
Na mimi nilitambua kwamba mtakuja tena.
Wewe kumbe ulikuwa unajua, ulikuwa tusikilizia.
Nikiwa nikilala naangalia nilijua kwamba mtakuja tena. Sasa vijana, kwa shughuli yenu hii ya madini, hii shughuli ni nzito. Hapa kinachohitajika katika shughuli ni vifaa. Sawa, sijui mmenielewa?
Kuhusu vifaa hamna shida, na ndio maana tuko hapa.
Hamna shida kabisa.
Yaani tuko hapa sisi kwa chochote. Kuhusu vifaa hilo ondoa hofu.
Kama mko tayari kwa lolote kuhusu vifaa, hapa vifaa vinavyohitajika ni viungo vya binadamu. Vifaa vinavyohitajika hapa ni viungo vya binadamu. Tena binadamu mwenyewe anahitajika awe mwanamke, mwanamke huyu awe mweupe, mwembamba na mrefu. Mkipata viungo vya binadamu mkivileta hapa, shughuli yenu itakuwa imekamilika.
Hamna njia nyingine ya kusaidia mzee?
Hapa ujanja mwingine wa kufanya hamna zaidi ya viungo vya binadamu.
Unajua ni mzee Lani? Yaani uwezekano upo wa kufanya hivyo, lakini labda hakuna ujanja mwingine wote wa kufanya. Yaani hata kama
La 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 la. Mimi sihitaji pesa. Hiyo pesa itakuwa ni sadaka baada ya shughuli yenu kuisha, kwa sababu hapa kinachohitajika ni viungo vya binadamu. Tena binadamu kama nilivyokuambia, awe mwanamke mwembamba na mrefu. Mkishavipata viungo vya binadamu huyu, basi shughuli yenu itakuwa imekamilika. Hayo masuala ya pesa baada ya shughuli yenu ikishaisha na mkifanikiwa, hiyo itakuwa ni sadaka tu kwangu.
Mimi naamini hakuna kinachoshindikana. Kila kitu kinawezekana. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuikamilisha.
Tafanya.
Najua umetupa mtihani mzito sana, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Sawa. Ndio. Basi jitahidini ili kufanikisha zoezi hili. Haya. Haya, karibuni sana.
Asante sana.
Haya.
Mimi naamini kwako hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana, yote yatawezekana.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Hapa tena. Ngoja nisogee mbele kidogo. Sawa? Au shuka tu hapo. Shuka hapo.
Ungemsogezea mbele kidogo.
Haya. Watoto wa kike bwana.
Hapo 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 hapo. Mfungulie mlango dada.
Haya, nenda. Pasta kidogo dada.
Imani Ismail.
Naam. Hapa fanyeni mapema. Eneo lenyewe mnaliona ile jinsi lilivyo, watu wanapita pita nini. Kwa hiyo faster. Changu mapema lakini.
Fresh tu.
Sawa.
Hamna shida.
Kazi kwanza. Sikia ngoja nikwambie.
Mpishi wako huo.
Hapa hakuna haja kulaumiana. Tayari tumeshaharibu kazi. Si umeelewa? Kwa hiyo cha kufanya hapa, kwanza mtoto wenyewe huyu tumeenda, yani tulipata kama bahati kukutana kijijini. Hii safari ilikuwa mjini. Sasa shangaa tunalaumiana, tunalaumiana kitu gani?
Mzazi wako wewe ndio hivyo.
Acha kimya.
Ina maana umeshaharibu ndio unafanya shortcut ndio mjini.
Sasa tutafanyaje? Ngoja kwa kile imeshatokea, tunafanya sasa?
Haina haja ya kulaumiana wazee.
Mia.
Itatokea tu hii ipo.
Au sio?
So mwisho leo.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Haya dada, ukimaliza hapo hizi kwangu unifulie, eh? Sawa mama.
Sawa.
Mimi nguo zangu sio chafu, nguo moja tu. Sawa.
Haya.
Ehe, uzisugue zitakate. Ila uangalie kama hizi nyingine zenye weupe weupe usichanganye na rangi, sawa?
Sawa.
Changanya na za rangi zitachujiana.
Haya, asante.
Mimi ndio bosi wako. Mimi ndio bosi wako. Hakuna mwingine yoyote bosi wako. Naomba kuuliza swali. Hivi nasikia wa kijijini umekuja na miogo? Nakuuliza wewe umeleta miogo? Kita miogo ya uchungu utakula mwenyewe. Tena mitamu mitamu. Sawa mama. Hivi tangu uje mjini ushakunywa soda? Mimi nataka kununulia soda. Kana pesa zawadi. Kizungu anaita gift.
Msikunywe.
Sio ikiwa wapi bwana, mimi ndo bosi wako. Mimi nataka nikwambia bwana acha, usideki, nenda kalale. Afa kuna mtu yeyote ambaye atakuzuia yani.
Mungu saidie, mimi sipendi desturi zako na kazi nyingi za kufanya.
Ah, umekasirika. Vimba basi upasuke. Umekasirika? Acha niende.